Yes, miongoni mwa habari ambazo zina trend kinoma noma ni baada ya siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya Mama Dangote, lakini tunafahamu kipindi hichi ambacho Mama Dangote alikuwa anaazimisha siku yake ya kuzaliwa kufikisha miaka kadhaa, Bwana Diamond Platnumz yupo USA anaendelea na tour zake za kimuziki za albamu yake ya Ebo F Mtandale. Sio kesi kesi ni kwamba Mama Dangote alipokea zawadi mbalimbali kutoka kwa watu tofauti tofauti, lakini zawadi zilizokuwa kubwa ni kutoka kwa vipenzi vyake, yani wajukuu zake, hasa watoto wa Zari the Boss Lady pamoja na mtoto wa Hamisa Mobetto. Lakini keki ya mtoto wa Hamisa Mobetto ilikuwa nzuri kinoma noma na kuwavutia watu wengi. Lakini kitu cha ajabu, kupitia Instagram page ya Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan pamoja na Dylan, kuna vitu viwili ambavyo vimetokea tofauti. Watoto ambao ni wa Diamond kupitia Zari the Boss Lady, Mama Dangote almaarufu kama Bi Sandra aliamua yeye kulike na kurepost na kuamua kucomment pia katika akaunti za watoto wa Zari the Boss Lady ambao ni watoto wa Diamond. Lakini imekuwa jambo la tofauti sana kwa mtoto wa Hamisa Mobetto ambaye ni Dylan, mjukuu wake wa mwisho. Sio kesi kesi ni kwamba Mama Dangote mpaka hivi sasa hajashusha comment ya aina yoyote katika account ya Dylan. Je, unavyofikiria wewe mpenzi mtazamaji wa Hot Chamber TV, Mama Dangote anaendelea kukinogesha kipindi cha The Real Life of Wasafi au ameamua kumtenga Dylan japokuwa alipokea keki na alikata akala na kamlisha mme wake? Sio kesi kesi ni kwamba unaweza uka scroll down alafu ukaacha comment hapo, nitakuja kuruka nayo kupitia Hot Chamber TV. I go by the name of Chopper 95 na hii ni Hot Chamber, na kusihi usiache ku like, comment, kushare pamoja na kusubscribe kisha kuacha notification bell. I sign out, take care.